Nimewaangalia, nimewasalimia, hali zao ni nzuri wakilinganisha na jana. Kwa hali hiyo itaendelea hivyo, tunaamini watarejea katika hali ya kawaida. Poleni sana. Ngoja tuwaone na wengine hapa.
Naam, Waziri Mkuu sasa akielekea kwenye wodi nyingine kwa ajili ya kuona majeruhi hao, lakini amepata nafasi ya kuongea na ndugu ambao wamefika kuwaona ndugu zao, ukiwa ni utaratibu kabisa wa hospitali mbalimbali kwenda kuwaona ndugu ambao wamelazwa, kuwafariji vile vile. Ndicho ambacho anachokifanya Waziri Mkuu kwa sasa hivi, na hii pamoja kuangalia wagonjwa wengine, lakini kuangalia majeruhi wale ambao wametokana na ajali ya jana, akiongozana hapo na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambaye sasa yeye ndo eneo lake hili katika vituo vya afya mbalimbali na kujaribu kumuelekeza masuala kadhaa kadhaa. Ni wodi hii sasa tunakaribia kuingia hapa wodi ya macho tunaambiwa, lakini kwa sababu ya ajali ya jana ikabidi waletwe huko. Naam, hao ndio baadhi ya majeruhi kwa sasa wakiendelea kupatiwa matibabu hapa. Tusikilize kile ambacho kinaelezwa hapa kidogo.
Pole sana. Unalinganisha na jana, hali ikoje?
Jana ilikuwa hali lakini kidogo leo nafuu.
Pole sana. Pole. Ndio. Sasa kwenye mguu eh?
Mimi kakupigia simu hoja kupigia.
Sawa sawa. Basi huduma zionaje?
Huduma
Zinaendelea vizuri? Madaktari wanakuhudumia?
Wanahudumia
Oh, vizuri. Hiyo kuona
Asante.
na kukupa pole.
Asante sana.
Na ndio. Haya, endelea vizuri.
Asante.
Bado anatoa pole kwa majeruhi ambao wapo katika vitanda hivi.
Marhaba, leo unaendeleaje? Ndio, ndio, asante. Ulikuwa zaidi mguuni? Aha. Pole sana. Leo unajisikiaje ukilinganisha na jana? Au unaweza kutembea? Pole sana. Pole sana. Madaktari naona wako karibu nawe. Oh, nashukuru. Nashukuru sana. Basi nakuombea sana. Uendelee vizuri. Asante. Pole. Naendeleaje leo? Ukilinganisha na jana.
Hii yote ngozi imezunguka wote. Kwa hiyo management ile mikono hizi tunaziondoa.
Aha.
Tukiziondoa tunaweka hizi gozi zinaitwa soplature. Hizi zinapatikana ni special. Kwa hiyo maana yake una prevent hizi zina antibiotic ili hivi vidonda visipate sepsis. Kwa hiyo kikubwa ambacho mgonjwa anatakiwa afanye ni kukunja mikono yote ili asije akapata contracture.
Na wakati wote wananyosha na kukunjua.
Saa zote ndo amepewa maelekezo, kwa sababu usipofanya hivi italemaa, atakuwa na stiffness ambapo baadaye inabidi tu release kwenye operation sasa, maana itakuwa imekakamaa.
Na
Kwa hiyo kubwa hapa matibabu yao ni physiotherapy, lakini na kuvisafisha hivi vidonda asubuhi na jioni, lakini pia kubadilisha hizi kwa sababu hii ngozi ni sterile.
Aha. Asubuhi na jioni.
Sasa tuki mismanage kwa sababu kutokuwa na sterility vinakuwa sepsis. Otherwise vidonda vya moto vinapona haraka. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tu maintain tu kubadilisha shuka na
Ndio, ndio. Na unaonaje huduma hizo zinaenda vizuri?
Huduma nzuri.
Huduma nzuri. Pole sana. Tumekuja kuangalia, kukuja kutakia kila la heri. Na taarifa za madaktari zinaonyesha mnaendelea vizuri. Kwa hiyo tunakuombea sana. Lakini hiyo aliyosema daktari Ya kuwa unanyoosha kidogo ili ngozi isije ikabaki kuwa kakamavu hiyo hivyo. Ukikaa kidogo basi unaikumbuka unanyoosha. Pole sana.
Bado waziri mkuu na viongozi wengine hapa akiwemo waziri wa afya wakiwatembelea wagonjwa hawa na kuwapa pole, lakini vile vile kupata maelekezo kutoka kwa watabibu wa hapa. Sasa bila shaka tunaelekea wodi nyingine baada ya kutoka kwenye wodi hii ambayo wagonjwa wengine wanaendelea kupatiwa matibabu ama majeruhi.
Inaelekea wapi hapa?
Tunaomba sasa narudi kwa eneo la wananchi lile tena kule katika viwanja vile, baada ya kupata nafasi ya kuongea ama kuwapa pole wagonjwa ama majeruhi wa ajali hii, lakini na wagonjwa wengine wa kawaida. Sasa narudi tena katika vile viwanja ambavyo miili ile ya wenzetu itaweza kuagwa na baada ya muda mchache itaanza kupelekwa katika kuhifadhiwa katika nyumba zao za milele. Mbona wananchi hao ambao hao wamekuja kuangalia ndugu zao tu wa kawaida. Kuna wananchi wametoa hoja hapa kwamba mtu sikilize ni nini anachosema.
Wapa nafasi sana kwa madaktari kuwahudumia, lakini nadhani wakishamaliza hiyo kazi ya kufunga vidonda, kusafisha, naamini baadaye watawaruhusu.
Hawaturuhusu toka jana.
Nimeshauriana na waziri hapa, baadaye wawaruhusu.
Sawa, lakini tuna shida nayo kwa kweli mheshimiwa, haturuhusiwi kabisa.
Mtulie.
Muda asubuhi ukija kuona mgonjwa unakuta mlango umefungwa. Mlango umefungwa, naambia jamani, muda huu tuacheni kidogo, tuje tuwaone kidogo wagonjwa ili tutoke. Hawataki, wanatufungia mlango. Dakika 5 wakituruhusu wanaambia tokeni.
Waziri yupo, ataweka utaratibu mzuri, na nyie mnaporuhusiwa basi mnaenda kwa utaratibu mzuri, mnarudi. Wakati mwingine labda wanaona ile watu wanakuja wingi kwa pressure kubwa, lakini kwa hali iliyopo na nimewaona wagonjwa wote mpaka kule, angalau wana unafuu ukilinganisha na jana.
Waturuhusu kama kidogo kidogo. Tunashukuru kwa huduma.
Kwa hiyo baadaye sasa waziri pia atakuja kutaweka utaratibu, na katibu mkuu yupo, yeye ndio daktari mkuu. Kwa hiyo atakuja ataruhusu mpate fursa angalau leo katibu mkuu wapate. Basi mtulie, katibu mkuu atakuja.
Wananchi nao walipata nafasi hapo kwa sababu mfalme akija basi umweleze shida zako zote. Wao walisema kwamba wanazuiwa ama wapate nafasi ya kwenda kuona ndugu zao, lakini madaktari wanasema ilikuwa ni utaratibu tu, na waziri mkuu hapa sasa ameshatoa maagizo, basi waziri wa afya atasimamia hilo kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata.